Zaidi ya watu 50 wameuawa nchini Myanmar baada ya mgodi kuporomoka usiku wa Jumatatu. Jumla ya wachimba migodi 54 wa kampuni mbili za kuchimba madini pamoja na mashine 40 na magari vilifunikwa chini ya vifusi vya mabaki yatokanayo na uchimbaji madini. Wizara ya habari ya Myanmar imethibitisha kwamba wafanyikazi 54 hawajulikani walipo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba kwa mara ya kwanza idadi ya raia wanaouliwa na wanajeshi wa Marekani na wale wanaounga mkono serikali katika vita vya Afghanistan ni kubwa kuliko idadi ya vifo vinavyosababishwa na wanamgambo wa Taliban na makundi mengine ya kigaidi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaeleza kwamba wanajeshi wanaounga mkono serikali na wale wa kimataifa wameua raia 305 katika miezi 3 ya kwanza ya mwaka huu 2019, huku wanamgambo wakiua watu 227. Ripoti hiyo inatolewa wakati Marekani inaimarisha juhudi zake za kutafuta amani nchini Afghanistan, ikitafuta mkataba wa amani na wanamgambo wa Taliban ambao sasa wanadhibiti sehemu kubwa ya nchi zaidi ya ilivyowahi kuwa tangu mwaka 2001. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Geng Shuang amesema mafanikio makubwa yamepatikana kutokana na mazungumzo ya kibiashara yanayoendelea kati ya China na Marekani. Matamshi ya Geng, aliyekuwa akizungumza katika kikao na waandishi wa habari mjini Beijing, yanajiri baada ya White House kutoa taarifa inayosema kwamba mwakilishi wa biashara wa Marekani Robert Lighthizer na waziri wa fedha Steven Mnuchin watasafiri hadi Beijing kwa mazungumzo ya kibiashara yatakayoanza Aprili 30. Taarifa hiyo pia inasema makamu waziri mkuu wa China Liu He atakayeongoza mazungumzo ya Beijing kwa niaba ya China atasafiri Washington kwa mazungumzo zaidi kuanzia Mei tarehe 8. Na watu 51 wamekufa kufuatia mafuriko na maporomoko ya matope katika mji wa Durban na eneo kubwa la jimbo la KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini. Sehemu za kusini na mashariki mwa Afrika Kusini zimekumbwa na mvua kubwa katika siku za hivi karibuni, huku mafuriko zaidi na upepo mkali ukitarajiwa katika sehemu za pwani. Baadhi ya barabara zimeharibiwa huku nyumba zikiharibiwa na maporomoko ya matope. Darzeni ya watu wamepelekwa hospitalini kwa matibabu huku juhudi za uokoaji zikiendelea kuwatafuta manusura chini ya vifusi vya nyumba zilizoanguka.